Na katika kaunti ya Mandera sasa wamepata afueni baada ya kipindi cha utulivu na usalama kurejea, huku uongozi wa kaunti hii ukihusisha mabadiliko hayo na ugawaji wa rasilimali kwa usawa na ushirikishwaji wa jamii. Kaunti hii pia imechukua hatua ya kijasiri kukabiliana na changamoto za muda mrefu katika elimu kwa kuanzisha masomo ya bure kwa wanafunzi wote, mpango ambao tayari umezaa matunda katika kupunguza viwango vya ndoa za mapema miongoni mwa mtoto msichana.
We're going to have a huge population of Mandera who are semi-literate, because most of them drop out of school after class 8 with no meaningful activities that they can do within Mandera. Then you can imagine the danger ahead. It's like we are sitting on a time bomb. It's better we allow them to go through secondary education so that they're able to go to university, those who qualified, and then the technical college. So we are looking at the issues of security, the issue of improving our literacy level, the issue of food livelihood, because by parents not selling the few animals left, and then now they have something to live on.